الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye atakayekiuka kunako sheria ya Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumuongoza. Imani itakusaidia ndugu yangu, itanisaidia na itamsaidia kila Muislamu. Ni pale utaishi ukafikia kuondoka dunia ukiamini kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Kunako swala la ibada Allah hakubali ushirika, na ukiamini pia kuwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ninakuhusieni ndugu zangu bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, au tafute ucha Mungu kwa hali na mali, kwa sababu ndio utakusaidia hapa duniani na ndio utakufaa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madama tumepata fursa kama kawaida yetu, tupeane nasaha kabla ya kusoma kitabu chetu. Ndugu zangu Waislamu, tambua vyema ya kwamba kwa muda wote uko hai, kwa muda wote akili inafanya kazi, kwa muda wote afya inakubali. Haiwezekani uishi duniani ukidumu katika hali moja. Zitakuja nyakati utaumwa, zitakuja nyakati utakuwa na afya njema, zitakuja nyakati utakuwa na furaha, zitakupitia nyakati ambazo utahuzunika, zitakuja na nyakati ambazo utakuwa na pato, zitakupitia nyakati ambazo utahisi una ukame, zitakuja nyakati ambazo utakuwa na vipenzi karibu yako, na zinaweza kukupitia nyakati ambazo wale waliokuwa karibu yako uliozani ni vipenzi wako wakawa ni maadui zako. Kikubwa ni nini? Ni kuwa na msimamo. Usibadilishe tabia yako nzuri kwa sababu ya maovu unayotendewa na wenzako. Usishushi imani yako kwa sababu ya madhila unayofanyiwa na wengine. Muamini Mola wako, zidisha tegemeo lako kwa Mola wako, mzanie Mola wako vizuri, na Allah ameahidi ya kwamba wakati wote utamtegemea, ukamzania vizuri, ukahitaji msaada wake, atakuwa pamoja na wewe na atakunusuru. Unapokosewa isikutokee hata mara moja ukatamani ukajipanga kwa malengo ya kulipiza, lakini jipange kwa malengo ya kudhibiti ghadhabu zako na hasira zako na kwa malengo ya kusamehe. Huyo ndiyo Uislamu. Na hasa unapokosewa na yule ambaye mnachangia imani, tanguliza huruma na msamaha mbele, na uyafanye yote hayo ukitaraji huruma na msamaha kwa Mola wenu wote, ambaye ameahidi kupitia hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama, muwe na tabia ya kuhurumia viumbe ambao wako ardhini, ili na nyinyi mupate huruma wa yule ambaye yuko mbinguni, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tenda utendewe katika maovu, hautatendewa kama aliyotendewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gisi ni kiigizo kunako tabia njema na mwenendo wema, na ndivyo ni kiigizo chetu kunako subira na mitihani aliyopitia. Lakini pamoja na yote aliyotendewa mtume na Mayahudi na washirikina wa Kikureshi ndugu zake, maa dhalik, alipokuwa na nguvu na akauteka mji wa Maka, na alikuwa na uwezo wa kuweza kufanya lolote kama amiri jeshi mkuu na kiongozi mkuu, lakini maneno yake ya busara, aliwatazama Makureshi, uoga umewajaa, wamejazana wote wakikumbuka waliomfanyia mtume na maswahaba wake, wanajua leo lwetu limekwisha. Lakini mtume aliwatizama akawauliza swali akiwaambia, ya mashara Quraysh, madha tadhunnuna anni fa'ilu bikum? Qalu akhul karim wa ibnu akhil karim. Mtume Muhammad waliomfukuza ndani ya mji wa Makkah al-Mukarrama, wakamfukuza mtume na maswahaba, wakawanyang'anya vyao. Mtume akatoka Maka analia kwa mapenzi aliyokuwa anapenda mji wake, kama desturi ya kila binadamu. Kila mtu anapenda kwao alipozaliwa, hata kama ni kijijini. Mtume anatoka analia, anasimama juu ya mlima baada ya siku tatu amefichama pangoni. Anatoka yuko na Abu Bakri radhiyallahu anhu. Mtume anautizama mji wa Makkah al-Mukarrama. Kwa wale waliojaliwa kwenda hija, waliona pango wapi lilipo juu ya mlima, na wengine walijaliwa kufika sehemu ile. Unapokuwa uko pale juu, mji wa Makka unauona kwa chini. Mtume anageuka anautizama mji wake aliozaliwa, machozi akimtoka, akisema maneno yafuatayo: wallahi, ninaapa kwa jina la Mungu, ya Makki, ewe Makka, innaki ahabbul biqa'i ilayya, hakika wewe ni eneo na sehemu kwenye mgongo wa ardhi na uipenda sana katika dunia. Laula qaumi akhrajuni minki, laiti singekuwa ndugu zangu wamenifukuza nitoke hapo ulipo Maka, ma kharajtu minki abada, kamwe nisingetokaga hapo Maka, lakini kwa kuwa wamenifukuza ndugu zangu sina khiari. Mtume anaondoka, ameacha vyake, anakwenda Madinati Munawwara, mbali. Miaka hiyo kati ya Maka na Madina wanatembea kati ya siku 9 mpaka 11, 13, usiku na mchana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakaacha Maka wakahamia Madina. Alipofika Madina, mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiomba dua mtume, na Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea. Akasema, Allahumma habib ilaina almadina kama hababta ilaina almakka au ashad. Allahumma habib ilaina almadina, ewe Mola wetu tunakuomba tujalie tuipende Madina sana kama ulivyotujalia tukaipenda Maka sana, au ashad, au tuipende Madina zaidi ya Maka. Allah, Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea dua ya mtume wetu Muhammad, akawajalia mtume na maswahaba wote, haswa muhajirun, wahamiaji waliotoka Maka, wakaipenda Madina kuliko Maka. Na ndiyo maana baada ya kuuteka mji wa Maka Na ni kwao walipozaliwa, hawakupenda kubakia kwao, wakarejea wakaendelea kuishi Madina, na wengi miongoni mwao wakafia Madina, illa alqalil, isipokuwa wachache waliokufa wakiwa kwenye khuruji fi sabilillah au kwenye jihad. Wallahi thumma wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ukimwomba kheri anakupa kheri. Allah, Mwenyezi Mungu anatupenda. Allah tulindie dini yetu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, isitokei hata mara moja mtu kacheza na dini. Mtume ameishi Madina, ameishi Maka, lakini hawakuchoka. Makureshi wameshamfukuza kule, wakamfuata Madina kumpiga vita, bali wakajiunga na maadui wengine aliyokuta Mtume Madina, al-Yahudi, piga vita. Akajikuta Mtume umri wake wa Madina ni vita na vita, kila mwaka yuko mvita, ili tu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tu utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala uwe juu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akanijalia mimi na nyinyi, akatuleta kwenye hizi zama ambazo Uislamu tayari uko vizuri. Alitizama Allah nafsi zetu na Mungu anatujua. Labda aliona pengine sawa na elimu yake ya ghaib, labda tungelikuwa ni sisi ndio tuko zama zile, pengine tusingejitolea kuipigania dini yake Allah ipasavyo. Mtume ameishi Madina, Allah akamjalia mwaka wa 8 wa Kiislamu, kwenye mwaka wa 630 kwa hii idadi ya miaka ya leo ambayo mko 2025, mwaka wa 630 Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah amempa nguvu akauteka mji wa Maka akiwa na jeshi kubwa zama hizo. Ameshatoa masanamu ndani ya Al-Kaaba al-Musharrafa, katika Al-Kaaba tukufu. Makureshi wamejazana pale, kwa sababu Mtume alipokuwa anaingia Maka aliingia ananadi, hakuingia kimya Mtume, wala hakutaka kumpa majukumu yeyote aende ananadi. Alikwenda ananadi mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi, yuko juu ya ngamia yake na jeshi kubwa, wanajeshi 12,000 wanaingia katika mji wa Maka pande zote nne, na kila kundi Mtume amelipa kiongozi. Alafu na yeye anaingia Mtume anatangaza, akitoa matangazo yafuatayo. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya juu, man dakhala almasjid alharama fahuwa amin, yeyote katika Makureshi, yeyote katika washirikina, katika makafiri, katika maadui zetu waliotupiga vita, atakayekimbilia pale kwenye msikiti mtukufu, kwenye Al-Kaaba, fahuwa amin, atakuwa kwenye amani na usalama. Jeshi langu halitamfanya kitu. Na walivyokuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa heshima na adabu waliokuwa nayo, amewalea Mtume, akisema Mtume wanatii. Man dakhala almasjid alharama fahuwa amin, atakayeingia pale kwenye msikiti mtukufu atakuwa kwenye usalama. Na wenyewe walijikuta wako barabarani katika maadui, katika Makureshi, wako mbali ya majumba yao, kila mmoja alikuwa anamiminika na kimbilia msikitini, kafiri ya umma. Lakini kwa sababu ujumbe umehusia kwamba atakuwa katika usalama, wanakimbilia pale. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ammuhu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ndugu wa baba yake ambaye anaitwa Al-Abbas, baba yake ni Abdullah, sahaba Abdullah ibn Abbas, baba yake huyo Al-Abbas anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hapa tuchukue faida, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, inna Aba Sufyan, Katika wale Makureshi, katika wale maadui zetu, yuko kigogo anaitwa Abu Sufyan, baba yake na Muawiya. Wakati huyo hajasilimu, anaambia inna Aba Sufyan, hakika Abu Sufyan rajulun yuhibbu al-fakhra faj'al lahu maqana, ni mtu ambaye anapenda matukufu, anapenda kusifiwa. Hapa kuna faida. Huyu anamshauri Mtume, anamwambia faj'al lahu makana, katika maneno yako unaenda unasema, katika sauti lako unapandisha, mjalie na yeye utajo fulani umtaje, kwa sababu mtu anapenda. Kuna malengo. Abu Sufyan ndio kiongozi namba moja wa Makureshi, namba moja. Kapigana na Mtume zaidi ya miaka mingapi, wako kwenye vita na hajaslimu. Al-Abbas anatumia busara ya ziada, anambia inna Aba Sufyan rajulun yuhibbu al-fakhra faj'al lahu makanan. Abu Sufyan ni mtu anapenda matukufu, na ndani ya jamii yetu wako akina Abu Sufyan wako. Ukimjua fulani ni Abu Sufyan usimdiminiwe kama kuna malengo mnayatafuta kwake. Huyu anamwambia faj'al lahu makana, mjalie katika maneno yako. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fa aqarra dhalik, akakubaliana na hii fikra, akasema neno la pili, waman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayekimbilia uwani kwa Abu Sufyan, basi hiyo atakuwa kwenye usalama. Wengine si ndio hapo wanakatiza pale pale uwani, na yeye mzee amekaa tu uwani anatikisa mguu, hata Muhammad ananiheshimu, ingieni huko, bila hivyo mtaisha. Watu wanakimbilia, tulieni hapa, mko kwenye usalama. Yale matukufu yaliyotajwa Umar, hilo tu lilimfanya asilimu, kusifiwa likampa jina Makureshi pale, ikaonekana mimi naenda kutoa shahada. Hapa kuna mafunzo. Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni. Kijua hapa ni kisifu natoka na kitu kaka katape. Alhamdulillah. Kisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamalizia utajo wake akasema, waman ughliqa alayhi babuhu fahuwa amin, na yeyote ambaye atajifungia mlango wake, mlango wa nyumba yake, akakimbilia ndani kwake akafunga mlango wake, atakuwa kwenye usalama. Jeshi langu alipie, jeshi langu alivunji nyumba ya mtu. Uislamu sio vurugu. Utajwa aina ngapi? Tatu. Atakayekimbilia kwenye msikiti mtukufu, nyumba ya Allah, atakuwa kwenye usalama. Atakayekimbilia kwa Abu Sufyan atakuwa kwenye usalama, na atakayejifungania mlango wake atakuwa kwenye usalama. Wengi, idadi kubwa, kwa sababu utajo wa kwanza ilikuwa ni atakayekimbilia kwenye msikiti mtukufu. Wakawa wengi katika Makureshi wamekimbilia pale, wakiwemo na wale ambao walimtesa mtume na maswahaba, na mtume anawajua na maswahaba wanawajua. Alafu maswahaba wamekuja ndio wana nguvu, wanasubiri tu kiongozi aseme nini. Wakina Umar ibn Khattab, wakina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum ajma'in, wakina Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, wote wanasubiri mtume atoe ruhusa wawatafune, hivi wana nguvu. Alafu mtume anawatazama maswahaba wake, anaona malengo ya maswahaba wake, wanatamani nini. Mtume anawatazama na wale wengine wametepeta, wameroana, wanakumbuka maovu.